Kazi hii na wenzangu wote, ili akina mama wote bila kujali hali zao ambao wameanza biashara waweze kufika kusikiliza uzoefu ili wawe mamilionea. Mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan amesema anataka watu wajaze fedha mfukoni. Hawawezi kujaza fedha mfukoni kama hawaelewi hata hizo fedha zinajaeje. Wewe umejitolea kumsaidia Mheshimiwa Rais, na mimi nasema kama msaidizi wake tutakuunga mkono kama mama, lakini tutakuunga mkono kwa sababu unafanya mambo mazuri ambayo Mheshimiwa Rais ameweka. Unaisaidia serikali. Hii kazi kiukweli itakuwa afanya afisa maendeleo ya jamii, lakini umeamua kujitolea kwa fedha zako, kwa kutumia akili yako na muda wako ili kusudi usaidie akina mama. Akina mama oye! Makofi mengi tafadhali kwake. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba sasa kwa heshima nikaribishe uweze kuzungumza na kina mama. Asante sana.
Asante sana mkuu wa wilaya. Kwanza kabisa napenda kushukuru kwa uwepo wako hapa jioni ya leo. Nashukuru kwa uwepo wa Mheshimiwa mbunge kwa sababu ameleta mwakilishi, lakini umewakilisha wabunge watatu. Nakushukuru sana. Nashukuru Mheshimiwa mchungaji wetu wa Divine Radio kwa kazi kubwa ambayo umeifanya siku ya leo kuunganisha wanawake hawa. Naamini kama wewe usingekubali tukio hili kulisimamia isingetokea siku ya leo. Lakini pia namshukuru kijana wetu manager, amefanya kazi kubwa sana kuhakikisha na yeye anapambana. Naona mnamuona yuko mbio mbio. Hii yote ni kazi ya Bwana. Ameamua kujitoa pamoja na timu nzima ya maandalizi ya shughuli hii. Lakini pia kipekee nimshukuru Machimu, yeye ndio ameweza kuniunganisha mpaka mimi kuwa hapa na nyinyi leo. Ninamshukuru sana kwa sababu nilimuuliza maswali mengi sana kabla sijafika huku. Mimi nakuwa na makongamano mengi ya ndani na nje ya nchi, makongamano makubwa. Kwa hiyo nimefurahi sana kuwa sehemu ya shughuli hii ya leo. Lakini nataka niwaambie kitu kimoja. Nimefarijika kuwa na mkuu wa wilaya hapa, yeye ndo ameniambia kwamba ananijua. Lakini mheshimiwa mkuu wa wilaya, ningekuwa mtovu wa nidhamu kweli kweli, kwa sababu nimetoka Dodoma. Mheshimiwa mkuu wa mkoa Mataka alisema mtafute ndugu yako umwambie kwamba unakwenda. Sasa tulipokaa tunazungumza hapa ndo nikasema, mkuu wa mkoa alisema nimtafute ndugu yake, kumbe ni wewe. Kwa hiyo naomba unifichie hii siri, useme kwamba nilisema nilikutafuta. Lakini vile vile niwape pongezi sana Wanakahama. Mmepata wateuzi wa rais kuanzia mheshimiwa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, yote ni majembe. Kwa hiyo kama mna nia ya mabadiliko, mtabadilika. Safari bado ni ndefu, fursa mnazo nyingi, lakini kama hamwezi kuzitumia hazitawasaidia. Nimezungumza mengi sana mwanzoni hapo. Nikizungumza tena sasa hivi nitakuwa naharibu yale niliyozungumza. Si ndio jamani? Tulikuwa pamoja. Nimezungumza mengi sana. Lakini pia nimefarijika kuona mabenki yaliyokuwa hapa, Access Bank, NMB na NSSF. Wote hao pia nilikuwa nao Dar, Madirector General. Nimemtumia message hapa Director General wa NSSF, nimempongeza sana.
Nimemwambia niko na watu wako hapa wanafanya kazi. Lakini pia nilikuwa na mkurugenzi wa NMB, tulikuwa Dodoma, tulikuwa kwa mkuu wa mkoa, na yeye nimempongeza, nimemwambia una support wakina mama, niko na watu wako hapa. Kwa hiyo wote wanajua viongozi kule Dar es Salaam kwamba kuna uwakilishi hapa umesponsor shughuli hii. Nawapongeza na wawe na moyo huo wa kuendelea kusponsor matukio kama haya. Lakini mchungaji wetu hapa, nia kubwa ya kongamano hili ni kuwajengea uwezo wanawake. Hicho ndicho mmechoniambia. Na mimi niliamua kujitoa kuja hapa kuwajengea uwezo wanawake. Lakini mmesema kwamba kusudi lenu ni kujenga platform ya kudumu. Uzuri kwamba nilikuwa kwenye kamati ambayo iliteuliwa na Mheshimiwa Rais ya kuwawezesha wanawake wajasiriamali Tanzania nzima, na yale majukwaa yote yaliyofunguliwa Tanzania nzima ya ujasiriamali, Mheshimiwa Rais ndio alianzisha, na mimi nilikuwa kwenye ile kamati. Kwa hiyo nilitaka kuwaambia tu kwamba wakina mama, nyinyi wenyewe, nimezungumza mchana, dhamira mliyokuwa nayo ya ndani ndiyo inaweza ikawafikisha kwenye malengo yenu. Na niliwaambia tena kwamba fursa ni nyingi. Sisi wanawake tunafanya kazi kubwa sana. Ukiangalia katika takwimu zinaonyesha wanawake ni zaidi ya 51% na wanafanya kazi zaidi ya 66%. Kipato wanachopata wanawake ni 10%, lakini mnamiliki 1% tu. Kwa hiyo wanawake, kazi tunayo. Kama tunataka kujitoa katika dimbwi la umaskini, tunyanyuke, tusimame tu katika nafasi. Tunaposema tunataka kwenda kwenye 50-50, sio kwa mabavu, sio kwa upendeleo, bali kwa uwezo utakaoonyesha. Kwa hiyo hata unapozungumza kwamba mimi mjasiriamali, nimewaambia mwanzo, safari ya ujasiriamali ina mambo mengi sana, changamoto ni nyingi sana. Tafsiri ya mafanikio ni kukabili changamoto na kuzitatua. Kama hujatatua changamoto, kama una wazo la biashara hujaliingiza kwenye vitendo, bado wewe hujawa mjasiriamali. Lakini nilisema kidogo kwamba ujasiriamali ni sawasawa na sanaa. Anayetoa wazo la biashara ni mjasiriamali, lakini anayetekeleza au kulisimamia ni wasomi. Tunachukua wanataaluma, tunawaweka pale, wanatusaidia katika biashara. Kwa hiyo ni sawa sawa na sanaa. Lakini nikawaambia tena, nikawatia moyo kwamba sisi wanawake asilimia zaidi ya 51 katika nchi hii, lakini pia sisi ni wafanyabiashara wadogo wadogo wengi zaidi ukilinganisha na wanaume. Nikasema tujipongeze, tunachangia pato la taifa, tunakuza uchumi wa nchi kama wafanyabiashara au wajasiriamali. Lakini niliwaambia kwamba Kahama kuna fursa nyingi. Nikasema kuna nchi ambazo zinahitaji bidhaa nyingi, kwa hiyo Kahama ni soko kubwa. Tuna EAC, tuna COMESA, Fursa kubwa kwenye kanda ya Ziwa, kuna wakulima, kuna wavuvi na mambo mengi tu, lakini pia kuna fursa kwenye bomba la mafuta. Bomba la mafuta linahusisha sekta zote, kilimo, linahusisha wapishi, walinzi, washonaji, mahoteli yatazaliwa mengi, viwanda vitazaliwa vingi. Sasa hebu niambie wewe kama mwanamke umejipangaje kufikia hizo fursa? Lakini pia hapa kuna bandari kavu kilomita 40 tu kutoka hapa. Fursa zilizomo humo ndani ni nyingi, kwa sababu Rwanda, Burundi, Kongo wote watakuwa hapa. Sasa wewe mama ukikaa ukalalamika kwamba hakuna fursa, nani atakuletea fursa huko nyumbani? Niliwaasa nikawaambia kwamba viongozi wetu wanafanya kazi kubwa sana, lakini lazima tutambue kwamba viongozi, ukizungumza mkuu wa wilaya ni mmoja, ukizungumza mkuu wa mkoa ni mmoja, watendaji, kila mtu katika nafasi yake hawezi kuwa wakuu wa wilaya 20 ili wasaidiane. Hebu fikiria nyinyi mko wangapi? Kwa hiyo zile fursa ambazo zipo mnaziona ni lazima ziibuke. Nyinyi kama mnajua kuna fursa huko, nyinyi ndio kuziibua. Viongozi wenu wanachokifanya ni kuwaunganisha kwenye platform kama hizi. Sasa mafanikio yanatoka kwenu, muunganishe ujuzi wenu, stadi zenu, akili zenu, maarifa yenu, muweze kufika kwenye malengo yenu. Kama hujafanikiwa, huwezi kukaa ukasema mimi mkuu wa wilaya hajanifanikisha, mbunge wangu mimi hajanipa chochote. Akupe nini? Kile unachokitaka kiko ndani yako, unashindwa kuthubutu. Kitu gani kinakusababisha kushindwa kuthubutu? Toka comfort zone. Na wengi tunashindwa kuthubutu kwa sababu tuna hofu. Nimewafundisha pale kidogo somo la kujiamini. Tutakaa tunasema kwamba tutakwenda kwenye 50-50. 50-50 itamalizwa na uwezo wenu. Mtakapokuwa na uwezo mkubwa, mtashika hizo nafasi kuanzia za familia, za uongozi na mambo mbalimbali. Niliwaambia kwamba pesa sio kila kitu, lakini ukiangalia upande wa pili, pesa ni kila kitu. Na nikawaambia tena kwamba biashara zenu kama zinakufa, mnashindwa kuziendesha, ni sawasawa na mtoto anayekosa chakula anapata utapiamlo, na biashara vile vile inapata utapiamlo. Kwa hiyo sisi wote lazima tuhakikishe kwamba tunapambana. Nisirudie sana niliyokwisha kuyaongea, nimeongea mengi. Nafikiri haya niliyoyaongea yanatosha. Nimwahidi mkuu wa wilaya, kama utatualika mwezi wa 4, mimi nakuwa na safari nyingi sana, nitaomba uniambie mapema kwanza. Lakini pili, utakapotualika, kazi tunayofanya kama Sauti ya Wanawake Wajasiriamali Tanzania VOWET, tunafanya mambo matatu: networking, capacity building na advocacy. Networking, tunawaunganisha wanawake wa ndani na nje ya Tanzania. Tumeshasafiri katika nchi nyingi sana kwenda kujifunza kwa wenzetu. Kwa hiyo utakapotualika, nitakuomba Kwa hiyo nyinyi, nimesema wateuzi wa rais pamoja na mbunge wenu, mmepata majembe. Kama hamwezi kwenda, mnashindwa jinsi ya kuwatumia. Mwatumie vizuri, ninaamini tutafika katika malengo tunayokusudia.